Na serikali imezindua mpango wa kupeana mafunzo kwa mashirika na vitengo vinavyohusika na kuhakikisha utekelezwaji wa mikakati ya usalama wa mfugo wa punda. Akizungumza na wanahabari baada ya kufungua warsha ya mafunzo, katibu wa masuala ya usalama wa ndani Raymond Omolo alisema mpango huo utasaidia kusitisha biashara haramu ya punda. Kwa upande wake, katibu wa masuala ya mifugo katika Wizara ya Kilimo Jonathan Mueke ameeleza kwamba mikakati hiyo itasuluhisha pia usalama wa chakula hasa kinachotokana na mifugo kama vile nyama na maziwa.
We are looking at rules and regulations within the livestock sector with the plan to roll out an RRI for the enforcement of the rules and regulations within the sector.
I've had some very isolated instances of which we have noticed there's some uninspected meat finding itself into the butcheries, and we wanted to understand where the gaps are so that we can protect our citizens and the consumers of meat and milk, and also so that we can send a message to the unscrupulous people who are causing this problem.
We are talking of huge numbers of these animals actually being lost and slaughtered in the bush illegally. And the biggest challenge is the zoonotic diseases. 60% of the diseases that affect humans come from animals.
Umiliki wa shamba la mkonge lenye utata la Teita Sisal Estate huko Mwatate.